Action.
Jamani vipi?
Fresh kama kawaida.
Nyinyi ni marafiki?
Sisi hapana, nimekutana tu na ndugu yangu, nimependa kupiga naye picha. Sisi wote wa Tanzania.
Ndio. Vipi mwanangu?
Safi mwanangu.
Jambo lako lilikuwa jana.
Ya jana ameisha.
Lakini la jana limekushinda.
Limenishinda kweli kweli, sio masiara.
Vipi unasemaje kuhusu Yanga?
Ni mechi, mpira ni mpira. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea bwana.
Ndio.
Kwa hiyo tusubirie dakika 90 zitaongea.
Kwa hiyo wewe labda umekuja hapa kuna kitu unachotarajia wewe binafsi.
Hilo umesema wewe, ila nimekuja kumwangalia mtani.
Mimi kama binadamu mwenye fikra najua kwamba kuna kitu unatarajia.
Sawa.
Unatarajia nini?
Natarajia kuona burudani kwenye mechi. Natarajia kuona burudani.
Vipi endapo kama Yanga akifunga unajisikiaje?
Kwa sababu ni mpinzani wangu, nitajisikia furaha endapo atapoteza.
Vipi kuhusu taifa lakini?
Muda utaongea, tusubirie.
Vipi kuhusu taifa kama wewe haupo kitaifa zaidi upo kishabiki?
Taifa, nipo kitaifa zaidi, ndio maana nimekuja kumwangalia mtani.
Vipi na mtani akishinda?
Akishinda ni shangwe kwake, lakini pia ni furaha kwa taifa.
Utajisikia vibaya? Najua utakuwa unaniongea lakini. Ehe, mwamba mwenye jambo lake.
Oya. Oyo.
Leo jambo lako TP Mazembe na Yanga.
Sema mwenye nchi yake kaja kutetea nchi yake imetiwa doa, kaja kuisafisha kwa sababu jana tumepata aibu. Aibu tumepata, yani I say tumehuzunika. Sasa sisi kama wananchi ambao wenye nchi hii hapa tuna mambo mawili leo ya kufanya. Kwanza kuisafisha nchi, kuirudisha katika heshima yake. Cha pili kumfunga Mazembe, kumuonesha kwamba Tanzania kuna klabu moja tu kubwa. Kuna klabu kubwa na kuna klabu yenye rekodi kubwa.
Ndio.
Yaani kuna klabu kubwa na kuna klabu yenye rekodi kubwa.
Ndio.
Sasa leo wenye nchi wenyewe tumerudi kulitetea taifa. Naamini hata Laja bado hawajaondoka, wapo na watakuwepo. Tunataka tuwatumie salamu kwamba sisi ndio wananchi na sisi ndio wenye nchi. Jana tumepata aibu, tumefedheheka, wamemfedhehesha Mheshimiwa Rais, katoa ahadi, wameshindwa kuitimiza. Yaani wameshindwa kupata goli hata moja. Unataka kuniambia Simba hawana shida na hela?
Lakini ule mziki unaonekana ule mziki ulikuwa una booster. Vipi endapo ingekuwa kwako ungeweza ule mziki?
Laja, yaani Laja mimi kwa Afrika hapa, Afrika Mashariki hakuna timu ambayo inaweza kunifunga chuma hizo kama hizo fungo hapa.
Lakini Laja anatokea Afrika Mashariki.
Nani? Okay, hata kama huko Waarabu. Sasa mimi Waarabu ndo nina balaa nao. Unamuona ule Sure Boy akikutana na Waarabu ana balaa zito.
Lakini leo inasemekana kwamba Aziz Ki yupo, Faisal yupo.
Mtego huo asingie kichwa kichwa huo mtego.
Vipi unavyoona tutatetema leo?
Kutetema lazima, kwa sababu Mayele kakwambia yeye ana shida na milioni 15. Yaani ana shida na milioni 15.
Kwa ina maana ataweka mguuni mwake goli tatu.
Mayele anapiga hat-trick leo hii, anaenda kuchukua milioni 15, kesho kutwa ana birthday ya mtoto wake. Kwa hiyo hiyo milioni 15 tutaitumia kwenye birthday ya mtoto wa Fiston Kalala Junior Mayele.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wananchi wajiandae kushangilia.
Hebu angalia huu umati wote, huu umati unafikiri umekuja kufanya nini?
Au umati ni mdogo, jana kwa kuna balaa hapa sio dogo.
Watu wapo wanakula kule. Watu mechi saa ngapi? Umeingia ndani.
Mnaonekana kama mnaogopa hivi Yanga.
Umeingia ndani.
Ya ndani sijaingia.
Wana wasiwasi.
Ndani watu ni noma, nje huko watu bado wanakula mechi saa 1. Wewe njoo hapa saa 12 utashuhudia balaa lake.
Jina nani rafiki yangu?
Mimi naitwa Masudi.
Masudi.
Yeah.
Hapa nani?
Naitwa William.
William.
Yeah.
Hamna noma.
Baridi.
Poa hatani.
Ndugu yangu.